Jeni ya Makuru.
Ndio nini hiyo?
Hii ni salamu bwana, habari yangu, habari ya asubuhi.
Salama, kumekucha.
Salama salama.
Umechanganya Habibu?
Amakuru, yani umeshafika mji wa watu, inabidi ujue. Unatafuta watu, unatafuta wenyeji, basi unauliza angalau hata salamu. Utashindwa kuomba maji sehemu za watu.
Kweli ndugu yangu. Inabidi nijifunze.
Utabidi ujifunze.
Vipi bwana?
Safi. Karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Niambie Habibu, kuna watu ambao wanakufahamu ya Habibu kama Habibu kutoka Singida Black Stars, lakini kupitia vipaza hivi wajuze wewe unahusika na kitu gani pale Singida Black Stars?
Oh, naitwa Habibu Januari Mwaliawa, mwenezi wa mashabiki Singida Black Star. Ndugu zangu, tayari tuko Rwanda na tumeshawasili hapa tangia jana majira ya saa 7 kwa majira ya hapa Rwanda, na sisi kama tunajua ni mabingwa wa Afrika Mashariki. Tumeshawasili hapa bwana Jeni. Tuko hapa kwa ajili ya kuanikiza jambo moja tu, ushindi. Najua hii ni michezo ya knockout, si ndivyo? Unahitaji tu kupata ushindi alafu unarudi nyumbani kuendelea kujipanga zaidi ni namna gani wapinzani wetu watakuja tena nyumbani, ndugu yangu. Naam.
Bila shaka una ripoti kutoka kwa mashabiki wa Singida Black Stars. Umekuja huku wapo ambao tumewaona, lakini wengi wamebaki kule Singida Tanzania. Unawaambia nini sasa?
Ndugu zangu, mashabiki ambao mmebaki nyumbani, lakini niwatoe shaka. Hapa tulipo Kigali ni kwamba tuna mashabiki wengi zaidi ya Tanzania. Unajua?
Acha bana.
Yes.
Hapa Singida Black Stars.
Ndio tuna mashabiki wengi. Tuna mashabiki wengi kuliko timu yoyote. Unajua kuna timu zimefika hapa Kigali, lakini sisi tumefika, tumepokelewa. Tuna wenyeji wetu. APR ni ndugu zetu wa damu kabisa. Tuko nao na tumeshatengeza magrupu, tunawasiliana na wametuambiaje Jumamosi watakuja kutusupport Singida Black Stars.
Kwa hiyo inawapa faraja kiasi gani kuelekea mchezo dhidi ya Rayon Sports?
Hii inatupa faraja na tunafurahi kwa kweli. Unajua unapoingia kwenye nchi ya watu unakuta watu wanakupokea, wanawapenda, watu wapo kwa ajili yenu na muda mwingi, na wao ndio wameandaa hili grupu ambalo wameitengeneza. Baadaye tukashangaa tunapelekwa mule bwana. Tunaangalia bwana, tuko Rwanda.
Kwa hiyo APR na Singida Black Stars kitu kimoja sasa hivi. APR hao wamekataa kabisa uzalendo.
Sisi ni familia. Yaani kuanzia pale Dar es Salaam walikuja kwenye michuano wa Kagame Cup, si ndivyo? Tulikutana pale tukaanza kutengeneza undugu kwa sababu tulijua tunakuja nchini kwao. Unajua huwezi kwenda sehemu usipate mwenyeji.
Hakika.
Kwa hiyo tukaandaa undugu, tumefika hapa wametupokea na wako vizuri na wako tayari kutusapoti. Na unajua jeshi ndilo nalo ni jeshi dogo, lakini tukifika uwanjani sisi ni wengi kuliko Rayon Sport ambao tunaenda kucheza nao.
Sawa, kuona mashabiki wa APR ambao wao wanatokea hapa Rwanda kuungana na Singida Black Stars kwenda kumenyana na Rayon Sports kutoka hapa Rwanda. Hii inakuwa inawapa picha gani sasa?
Bwana, hii inatupa picha kwamba nchi ya wenzetu ni wakarimu. Umeona? Ni wakarimu sana. Kwa sababu gani? Unaweza ukaenda sehemu usipokelewe, lakini tumefika hapa Rwanda tumepokelewa. Watu ni wakarimu sana. APR sisi tunawashukuru sana na tunawakaribisha sana. Na ndugu yangu Jeni, leo utafanya interview na mashabiki wa APR.
Nitashukuru sana, jambo jema.
Na hao hawatajitambulisha kwamba wao ni APR. Hao ni mashabiki wa Singida Black Star.
Acha bana.
Ndio iko hivyo. Iko hivyo. Kwa hiyo utafanya nao interview na utaongea nao vizuri na wao wako tayari. Nimeshazungumza nao kwamba mnahitajika. Wanaandaa muda mzuri, tutawasiliana, tutakutana nao, tutazungumza nao, watauzungumzia mchezo wa kesho.
Sawa, ni kitu gani ambacho umekipenda wewe kutoka hapa Rwanda?
Kwanza bwana, hili jambo nilitaka kulizungumza. Nashukuru kwa sababu umeniuliza. Bwana, nchi ya Rwanda bwana ni nchi nzuri. Ni nchi yenye upendo kwa sababu tumezingatia taratibu zote za kisheria ambazo zinatufanya tuingie kwenye nchi ya watu, si ndivyo? Mambo yalikuwa ni mazuri, tumepokelewa, tumekaguliwa vizuri, kulikuwa hakuna buguza namna yoyote. Wametupokea vizuri. Lakini jambo ambalo limenivutia bwana Rwanda, bwana
Jambo gani hilo Habibu?
natamani sana bwana, tulipokuwa tunaingia boda ya Rwanda mpakani pale mpaka tunafika hapa Kigali, bwana kuna mazingira mazuri sana Jeni. Shida sijui ulilala ndugu yangu.
Mimi nimelala sana.
Bwana kuna mazingira mazuri. Wenzetu wa miundombinu bwana iko vizuri.
Safi sana.
Kitu kilichonivutia zaidi ni barabara. Bwana, barabara ni safi. Bwana, barabara ni safi alafu kuna taa tangia mwanzo tulipoanza kukutanisha kati ya Tanzania na Rwanda mpaka tulipofika Kigali. Bwana, amazing. Nimeenjoy sana.
Sawa. Tusubiri sasa tuone pira lenyewe kesho.
Bwana, tutaenda kushuhudia mechi nzuri. Tuna kikosi kizuri. Tuna kikosi kipana ambacho kimefanya vizuri kwenye michuano ya Kagame. Tumeshuhudia kwenye viwanja viwili, Meja Isamuhyo na pale KMC. Tumefanya vizuri, tumechukua ubingwa. Na huyu mwali baada ya kutoka hapa, baada ya mechi zetu za kimataifa, yule mwali tutampeleka Singida bwana. Na wana Singida wajiandae kumpokea. Kwa hiyo tuna timu nzuri, ina wachezaji wazuri. Unajua, unapozungumzia kuna siku tulikuwa sasa hii bwana, hii sijui niitoe na itoe kwa sababu ni iko vizuri tu.
Kama iko rasmi itoe.
Yes. Kuna siku tulikuwa tumekaa viongozi wote wa timu pamoja na sisi pamoja na wachezaji, tulikuwa tunazungumza. Si unajua tunauanza msimu. Kwa hiyo tulipokuwa tunapiga story, tunafanya meeting ile, viongozi wa timu pamoja na wachezaji.
Ndio.
Unajua tuna wachezaji ambao ni mapro tayari. Tuna kocha mzuri Master Gamondi. Sasa tunamuita Chui. Umeona?
Sasa mnamuita Chui Master Gamondi Miguel.
Tunamuita anaitwa Chui. Tulipokuwa tunakaa pale tukazungumza nao wachezaji kwamba in case tukifeli kwenye mashindano haya tutamwangalia Chama. Kwa sababu tukiangalia Chama kashafika hatua ya finali bila shaka. Tutamwangalia Khalid Aucho kwa sababu naye tayari ameshafika finali. Umeona? Wachezaji wengi, Nickson Kibabage naye ana uzoefu mkubwa kwenye mashindano haya. Basi tulivyokuwa tunakaa na kuzungumza nao, tukawa tunawaelekeza kwamba kama tutafeli, mashabiki wa Singida wataangalieni ninyi, kwa sababu nyinyi mtawaongoza wenzenu ambao hawakufika hatua kubwa kwenye mashindano haya. Kwa wale ndio viongozi wetu Khalid Aucho pamoja na Chama, Nickson Kibabage, wakina Ande Silile, wakiwa na Aseki Mimosa, bila shaka wamefanya vizuri kwenye michuano hii. Kwa tunawaangalia wao na sisi tumezungumza nao kwamba jamani, tunaenda kwenye mechi yetu ya awali, tunaombeni sana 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 sana, tunawaangalieni ninyi. Profile mlioibeba kwenye timu ya Singida ni kubwa. Kwa hivyo tutaangalieni ninyi tuone mnatupeleka sehemu gani.
Sawa, kila la heri Singida Black Stars. Bila shaka sala na dua nyingi za Watanzania zipo juu yenu.
Asante sana, tunawakaribisha sana Pele Stadium.